Karibu mtazamaji wa MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Ni siku nyingine tena ambayo tunakuja kukupa taarifa ya matukio mbalimbali ya michezo yaliyotokea hapa nyumbani na kwinginepo duniani. Utakuwa nami Patrick Nyembera kuanzia mwanzo hadi mwisho wa MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Tunaanza na taarifa ya simanzi. Mwandishi wa habari na mtangazaji wa idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Ujerumani DW Isack Gamba amefariki dunia. Taarifa za awali kutoka nchini Ujerumani zinasema kuwa Gamba amekutwa amekufa ndani ya nyumba aliyokuwa akiishi na kwa siku tatu zilizopita hajaonekana kazini kwake hadi leo hii ambapo polisi kwa kushirikiana na wafanyakazi wenzake walipovunja mlango na kumkuta amefariki. Chanzo cha kifo chake bado hakijajulikana. Isack Gamba amewahi kufanya kazi na kampuni kubwa za utangazaji hapa nchini ikiwemo Radio Free Africa mjini Mwanza na ITV na Radio 1 ambako ndiko alipoanzia kabla ya kujiunga na Radio Uhuru ya Dar es Salaam, baadaye Radio 1 na kisha akapata fursa ya kufanya kazi idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Ujerumani hadi mauti yalipomfikia. Taarifa kuhusu kifo cha mwanahabari huyo zitaendelea kutolewa. Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Naam. Tukiachana na taarifa hiyo, Bodi ya Ligi Tanzania Bara TPLB imefanya marekebisho kwa timu ya soka ya JKT Tanzania kutumia uwanja wake wa Mkwakwani Tanga kwa mechi zake za Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara dhidi ya Simba na Yanga badala ya uwanja wake wa Meja Jenerali Michael Isamuhyo. Akizungumza na MSHIKEMSHIKE Viwanjani, mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Boniface Wambura amesema uamuzi huo umefikiwa kutokana na hali ya usalama ya mechi hizo mbili na idadi ya mashabiki wanaotarajiwa kuhudhuria michezo hiyo.
Tumefanya mabadiliko kwa timu ya JKT Tanzania. JKT Tanzania tunajua wanatumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, lakini kwa sababu za kiusalama na mambo ya capacity, Simba na Yanga hawataweza kwenda kucheza pale. Kwa hiyo tulikaa na watu wa JKT Tanzania, kwa hiyo wao wameopti mechi zao za Simba na Yanga za nyumbani wataenda kuzichezea Mkwakwani Tanga. Kwa hiyo ni taarifa rasmi, klabu zinazohusika zimeshafahamishwa, referees committee wamefahamishwa, TFF wamefahamishwa. Kwa hiyo mechi zile za nyumbani za JKT Tanzania zinazohusisha Simba na Yanga zitaenda kuchezwa kwenye uwanja wa Mkwakwani Tanga. Najua mechi yao ya kwanza nafikiri watacheza na Simba, nafikiri kama ni Novemba 3, sababu mzunguko wa kwanza wao mechi ya nyumbani watakuwa wenyeji mechi yao ya Simba, lakini mechi ya Yanga watakuwa wageni. Kwa hiyo nafikiri Yanga wakija kupindua kucheza mzunguko wa pili wataenda kucheza na Yanga mwakani, Januari mwakani ndio wataenda kucheza Mkwakwani.
Kwanza sisi tunaishukuru bodi ya ligi kwamba wametambua yale matakwa yetu, kwa sababu ukiangalia matakwa jinsi yalivyo na uwezo wa uwanja wetu, sasa hivi uwanja wetu uko kwenye matengenezo, bado hauwezi kuhimili mechi ya Simba na Yanga kulingana na umaarufu wa mechi yenyewe. Tunajua kama Simba na Yanga ni timu maarufu hapa nchini, kwa hiyo itakuwa na mashabiki wengi sana, na uwanja bado haujaweza kuhimili washabiki ambao wangekuja kwenye mechi hiyo, kwa maana kwamba tuliomba tupelekwe Mkwakwani mjini Tanga ili kama uwanja wetu wa nyumbani, kwa maana ya kwamba sisi ndio wenyeji wa mechi hiyo. Tunashukuru kwamba ombi letu limekubaliwa na tumeruhusiwa kwenda kucheza kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Sisi tunasema tutafanya vizuri kwa sababu kile ambacho kinaenda kufanyika Tanga ni kitu kikubwa kwa timu yetu. Kwa hiyo washabiki wa Tanga wakae mkao wa kula.
Wakati huo huo, Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara inaendelea kote nchini kesho Ijumaa baada ya ligi hiyo kusimama kwa muda mfupi kupisha mechi za timu za taifa kufuzu kwa kombe la mataifa ya Afrika mwakani.
Cha kwanza ni kwamba washabiki wa mpira wa miguu Tanzania kwa weekend hii watakuwa wana mechi ambazo zitakuwa zimetapakaa nchi nzima. Zimetapakaa nchi nzima kwa sababu ligi kuu inarejea baada ya kupisha mechi za kirafiki za FIFA pamoja na ligi daraja la kwanza, lakini ligi daraja la pili ndio itakwenda kuanza rasmi weekend hii kwa maana ya tarehe 20. Kwa hiyo ukiangalia ligi zote tatu hizo zimesambaa nchi nzima. Sasa hivi tunashughulikia marekebisho kwa ajili ya mechi zile za viporo ambazo tulikuwa tumeziondoa kupisha timu ya taifa kwenye mechi yao ile ya mwanzo ya Cape Verde. Kwa hiyo possibly wiki ijayo tutatangaza, kwa sababu nia yetu ni kwamba na hizi mechi zote za viporo zitachezwa kabla tujageuka kwenda mzunguko wa pili, kila mtu awe amekamilisha mechi zake.
Kuelekea mchezo wao wa raundi ya 10 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC imesema Imejipanga vilivyo kuelekea mchezo huo. Afisa habari wa Azam FC Jaffer Idd Maganga amesema wamefanya maandalizi mazuri kuelekea mchezo huo utakaochezwa Azam Complex hapo Chamazi Mbagala, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam.
Sisi kama Azam Football Club tunawaheshimu timu ya African Lyon, ni timu nzuri na ni timu ya ushindani. Of course last game imecheza na Simba hapa, imeonyesha ukomavu mkubwa katika dakika 90 ambazo wamezicheza. Kwa hiyo mwalimu Ambusi pamoja na mwalimu Hans wamejitahidi kuchukua nafasi hii ambayo tumeipata kwa timu ya taifa ikiwa kambini, kuweza kufanya mazoezi ya kutosha kujiandaa na mchezo huo. Wachezaji wetu ambao walikuwa kambini kwenye timu ya taifa tayari wameshajiunga na wenzao na watakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao tutawatumia katika mchezo wa kesho. Lakini mtakumbuka kwamba mchezaji Bruce Kangwa alikuwa amekwenda kwao kwa ajili ya msiba wa marehemu kaka yake. Amesharejea, ameshafanya mazoezi na kesho ni miongoni mwa wachezaji ambao Mungu akijalia tunatarajia kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao tutawatumia katika mchezo wa kesho. Na kingine ni kwamba kama mnavyofahamu, Yakubu tayari yuko vizuri, amerudi yuko vizuri, ametrain vya kutosha na yuko pale. Sasa kucheza au kutocheza kwa Yakubu itadepend na mwalimu kwamba atapanga vipi kikosi chake.
Kwa upande wake, timu ya soka ya Ndanda Sports Club imetangaza kuendelea kiubabe na ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa ahadi ya kutoa pointi 3 katika mchezo wao wa kesho Ijumaa dhidi ya Mbeya City kwenye uwanja wa Nang'wanda Sijaona mkoani Mtwara. Mohamed Mwaya anakuja na taarifa zaidi.
Msaidizi wa timu hiyo Shaweji Nawanda anajinasibu ya kuwa kikosi chake kimekuwa na hari ya kutosha, huku akiamini mcheza kwao utunzwa licha ya kutoka kupoteza michezo miwili ya ugenini dhidi ya Walima Sukari wa Kagera Sugar na Walima Alizeti kutoka mkoani Singida.
Vijana wako vizuri kwa ajili ya mpambano wa kesho. Timu tumeiandaa na sisi tumejiandaa. Tunaiheshimu Mbeya City, ni timu nzuri, inacheza kwa mipango.
Kapteni msaidizi wa kikosi cha timu ya Ndanda FC Wanakuchele Malika Ndeule ameendelea kuwataka wapenzi na mashabiki wa timu hiyo kutokata tamaa kwa matokeo yaliyopita na hivyo kujipanga upya kwa michezo ya usoni, huku baadhi ya wapenzi wa timu hiyo wakionyesha kutokata tamaa kwa mchezo uliopita, huku wakiamini mchezo wao wa kesho alama tatu muhimu ni lazima nyumbani.
Tumejiandaa vizuri na tumejiandaa kwa kupambana. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba uwanja ardhi ya nyumbani tunaitumia vizuri na tunachukua pointi 3.
Yaani historia ya kushinda uwanja ule, kwanza hawajawahi kushinda uwanja ule. Tushapiga 4 pale, tumetoka nao draw hii huu msimu uliisha, tumetoka nao draw ya 2-2.
Sisha kuwatia nguvu wachezaji ili waweze kuwa na morali kubwa ya kuweza kushinda mechi ya kesho.
Timu ya Ndanda FC Wanakuchele katika msimu huu imekuwa ni timu ya kwanza kuongozwa kufungwa magoli mengi, ambapo katika michezo 9 iliyocheza imepoteza michezo 5, sare miwili na kushinda michezo miwili na kuifanya kuwa na alama 8. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Shukran Mohamed. Timu ya soka ya Ruvu Shooting imesema ipo tayari kwa mchezo wao wa ligi kuu ya soka Tanzania bara dhidi ya Mwadui FC utakaochezwa kesho Ijumaa kwenye uwanja wa Mwadui Complex uliopo mkoani Shinyanga. Mariam Songoro anatupa taarifa zaidi.
Timu ya Ruvu Shooting imeondoka kuelekea Shinyanga kwa ajili ya mtanange unaotarajia kucheza hapo kesho kwenye uwanja wa Mwadui Complex uliopo mkoani Shinyanga. Akizungumza na Azam Sports, kocha wa timu ya Ruvu Shooting Abdul Mutik Haji Kidu amesema kikosi kipo vizuri na wanataraji kupata ushindi.
Shukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wangu wote wako salama mpaka sasa hivi, hatuna injury na tunaenda kucheza mechi na Mwadui. Naamini kwa tulifanya training, tulifanya matatizo yaliyopita mechi iliyopita tumerekebisha, naamini tunaweza tukapata na ushindi kwenye eneo zima.
Nilitaka kufahamu zaidi hali ya wachezaji kwa ujumla wao zikoje. Kidu anaelezea.
Wachezaji hali zao nzuri, isipokuwa wachezaji wawili ndio bado wana matatizo ya injury. Tuna Fuzuru Maganga pamoja na Isa Kanduru au bado kidogo, naamini hata tukirudi watarecover na wenzao wataingia, lakini mechi hatakuwa hatuwatumii.
Mwisho, Kidu amewaomba wapenzi na mashabiki wa timu ya Ruvu Shooting kuwaombea dua ili waweze kushinda kwenye mechi hiyo huko mkoani Shinyanga.
Wapenzi wa timu ya Ruvu waombe dua timu yao, kwa sababu tunasafiri, tuko mbali, hatuko nyumbani. Kwa naomba waombe dua nyingi tupate kurudi na pointi 3 muhimu.
Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Timu ya soka ya usalama mkoani Manyara imeondoka rasmi leo hii kuelekea mkoani Ruvuma kwa ajili ya mchezo wao wa ligi daraja la pili dhidi ya The Mighty Elephant ya mkoani humo utakaochezwa Jumapili hii, ikiwa ni mechi yao ya kwanza ya msimu huu wa ligi daraja la pili. Sports Lady Ellen Kawiche anatuhabarisha.
Azam Sports imezungumza na kocha mkuu wa timu ya usalama, msemaji pamoja na nahodha wa timu hiyo, Na hapa wanaeleza jinsi walivyojipanga kwa ajili ya ushindani katika ligi, hususani mchezo wa Jumapili dhidi ya The Mighty Elephant.
Sisi kama mwalimu mkuu wa timu ya Usalama Sports, mimi na wapenzi wa Manyara, sisi tunaenda kufanya kazi, vijana wako vizuri.
Tunachoweza kuwaahidi mashabiki, kikubwa tunachoweza kuwaahidi ni ushindi. Nasema ushindi kwa sababu tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri, wachezaji wana morali, wana hari, wanatamani hata mechi ingekuwa leo. Ila tu ni kwa sababu ratiba ndio imepangwa ni Jumapili, basi wategemee mambo mazuri. Tunaahidi ushindi, tunaahidi kupata pointi 3 Songea, tukifika Iringa pia tutapata pointi 3. Mpaka hizo wiki mbili ambazo tutarudi hapa katika uwanja wa nyumbani, nadhani tutakuwa tumeshakusanya pointi 6 na kuwa kileleni katika ligi kuendeleza mapambano ya kuifikisha timu ligi daraja la kwanza.
Baada ya mechi ya Songea tutacheza siku ya tarehe 21, tutasafiri kuja mkoani Iringa ambao tutacheza na mechi na timu ile Mtwivila ambao mabingwa mkoa wa Iringa katika siku ya tarehe 27. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika michezo zote mbili. Baada hapo tutarudi nyumbani ambapo tutakuwa na mechi nyingine dhidi ya tarehe 3 dhidi ya timu ile ya Kilimanjaro Heroes katika uwanja wetu wa nyumbani wa Singi. Kwa hiyo kwa namna ilivyo basi tunaomba Mungu atujalie tufike salama Songea na tuhakikishe vizuri watu wakazi wa mkoa wa Manyara.
Timu ya Usalama itamenyana vikali na timu ya The Mad Elephant siku ya Jumapili katika uwanja wa Majimaji mkoani Ruvuma na baadaye kukipiga na timu ya Mtwivila ya mkoani Iringa katika dimba la Samora. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Asante sana Helen, na taarifa hiyo inatupa muda wa kwenda kupata maji ya uhai, na tukirejea hapa tutaangalia masuala mbalimbali ya michezo ikiwamo ngumi na mpira wa kikapu. Kwa sasa uhai inatuhusu. Tumerejea katika mshike mshike viwanjani na bado tunaangalia michezo mingine. Baada ya kupigania uhai wake kwa takriban miezi mitatu katika hospitali rufaa ya Mbeya, mwanzilishi wa timu ya Tukuyu Stars Ramnik Patel maarufu kwa jina la Kaka amefariki dunia akiwa nyumbani kwake mtaa Uhindini jijini Mbeya. Kaka amefariki leo Alhamisi saa 12 asubuhi ikiwa ni siku chache tu baada ya kuruhusiwa kutoka hospitali alikokuwa akipata matibabu baada ya kuvunjika mguu na ugonjwa wa kisukari uliokuwa ukimsumbua kwa muda mrefu. Kakulu Msimu kutoka Mbeya ana habari zaidi.
Nyumbani kwa Kaka waombolezaji wamekusanyika wote wakiwa na nyuso za huzuni. Ama hakika msiba hauzoeleki, hasa pale nguzo ya familia inapotoweka. Neva Patel ni mke wa marehemu, amezungumza na Azam Sports akiwa nyumbani kwake. Mbali na mumewe kuwa mwanamichezo, anaeleza kuachiwa pengo kubwa kwenye familia yake.
Kwa nilienda naye rufaa, nimeuguza rufaa. Nimetoka na wiki kama ya pili. Alikuwa akiendelea vizuri, yaani alikuwa anaendelea vizuri kabisa. Asubuhi leo akaniambia naomba unipe uji, nikampa uji. Ndo akawa amenitoka.
Majirani na waombolezaji wote wamemwelezea marehemu kwa jinsi walivyomfahamu.
Na mpaka mauti anamkuta, nisiseme uongo, mimi nilikuwa jirani naye hospitali nilikuwa naenda, na jana nilikuja kumuona hapa majira ya saa 5, na leo ndio tukapata taarifa alikuwa ni mtu wa watu.
Alikuwa ni mkarimu kwa ujumla alikuwa mcheshi. Akipita mahali akikuta mpo mnaongea naye anasimama anachati na nyie kidogo anaendelea.
Kuacha wosia ni jambo muhimu sana. Wosia aliyouacha ni mwili wake kuzungushwa ndani ya uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Sababu kubwa ya kufanya hivyo ni kuenzi mchango wake wakati akiutumia kama uwanja wa nyumbani.
Sababu ya kufanya hivyo tulivyokuwa tukimuuliza, ikasema mimi napenda sana michezo. Kwa hiyo ule uwanja wa Sokoine yani na timu ya Tukuyu nimeingia mara nyingi sana, na ule uwanja ndio wa kwanza kabisa kuutumia, ingawa alianzia kwa Tukuyu na Kyela. Kwa hiyo akitusii kwamba naomba nikifa mnipitishe pale ule uwanja wa Sokoine.
Kaka ameacha mke na watoto watatu na mwili wake umepelekwa kuhifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya ukisubiria watoto wake kutoka Uingereza.
Baada ya kuwasiliana na mke wake, na mke wake kuwapa taarifa watoto wake ambao kwa sasa hivi hawapo, wapo Uingereza, wamesema baada ya wiki moja watakuwa wamefika, ndipo mazishi yatakapofanyika baada ya kufika.
Moja ya mambo ya kustaajabisha ni sebule ya marehemu Kaka kupambwa kwa makombe mbalimbali. Kombe muhimu kwake likiwa mwaka 1986 alilolipata akiwa Tukuyu Stars.
Haya makombe Alishachukua ubingwa wa timu ya Tukuyu Stars mwaka 86. Aliochukua ubingwa ndo alimpa hivyo vikombe.
Septemba 8 mwaka huu, Azam Sports ilimtembelea Kaka katika hospitali ya rufaa ya Kanda, na hii hapa ni kauli aliyoitoa enzi za uhai wake.
Nimeanza kuumwa karibu mwezi moja, nilikuwa napanda ngazi, ilibaki step 4, sijui imekuja zuguzugu, nimeanguka, imevunjika mguu, ameweka chuma. Mimi nimezeeka sasa hivi, sijui kama itapona au haiponi, basi anajua Mungu.
Hapa ni nyumbani kwa Kaka, mitaa ya Uhindini jijini Mbeya, na hizi ndizo ngazi ambazo zinatajwa kuwa chanzo cha kifo chake baada ya kudondoka hapa na kulazwa hospitali ya rufaa ya Kanda kwa takriban miezi mitatu. Hadi mauti unamkuta Kaka alikuwa nyumbani kwake. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Baraza la Michezo la Taifa BMT limekanusha malalamiko ya baadhi ya mabondia kwamba hawapati ushirikiano kutoka kwa baraza hilo pindi wanapopata mapambano ya nje ya nchi. Mwenzetu Tumzo Kalugila amefanya mahojiano na katibu mkuu wa baraza Alex Mkeyenge.
Kumekuwepo na tetesi ambazo hazina sura nzuri kwa mabondia wetu ambao wanakwenda kupigana nje ya nchi, kwani kumekuwa na taarifa ambazo kwamba wanapotaka kuondoka hapa kwenda nje ya nchi kupigana, wanaondoka kwa njia za kinyemela kwenda kupandia Zanzibar, kwa maana ya kwamba hawapati ushirikiano na Baraza la Michezo Tanzania BMT. Leo hii Mshike Mshike Viwanjani tukaona hatuwezi kusikiliza upande mmoja. Wacha tufike katika ofisi za BMT na kukutana na mtendaji mkuu, katibu nikimaanisha, aweze kutuweka wazi nini tatizo kwa mabondia hawa.
Hakuna mchezaji ambaye amewahi kuleta maombi yake kwa njia za kawaida akanyimwa. Ukianzia na Mwakinyo tulimpa kibali na barua tunayo. Kama hakuweza, kama alipata shida, alipata shida kwa maandalizi, kwa swala la management yake. Kwa sababu sisi tulitoa kibali na vibali vyetu tunavyovitoa vinatoa, inaonyesha nani anakwenda na nani, yani mchezaji anakwenda na wakala gani. Tulitoa kibali akaenda. Kama alipata shida za kupita kokote au alikosa visa, sio kazi yetu sisi. Hatutoi visa wala hatulipii visa. Nasibu Ramadhani Shemtendwa tulimpa kibali tarehe 28 Septemba, barua iko hapa ambayo tuliipa kamati ya kusimamia ngumi. Tulitoa kibali baada ya kupokea maombi na hakuwa peke yake, walikuwa watu watatu. Alikuwa Rashidi Nasoro Rashidi na Nasibu Ramadhani Shemtendwa na Adam Yahaya Madenge. Kwa sisi kama baraza tunatoa kibali upon my application.
Kama mtendaji mkuu wa BMT, nini sasa kauli yako kuhakikisha kwamba mabondia hawa wanaacha kuchafua Baraza la Michezo la Taifa?
Niwasisitize tu tuzingatie utaratibu, kwa sababu huwezi kupata umaarufu kwa kusema uongo, haisaidii. Tuzingatie kanuni, sheria na taratibu zinazoongoza michezo yetu. Na sisi kama walezi tuna encourage wajaribu kujifahamisha na kujielimisha kuhusiana na taratibu zaidi kuliko mawazo yao.
Tukitoka hapa tunaelekea Uganda. Timu ya taifa ya Uganda The Cranes imerejea nyumbani tayari kujiandaa na mechi dhidi ya Cape Verde ya kuwania kufuzu Kombe la Mataifa Afrika mwakani wakiwa kundi moja na Tanzania. Mwandishi wetu Kasim Kaira ana taarifa zaidi kuhusiana na habari hiyo kutoka Kampala.
The Uganda Cranes wamewasili nyumbani baada ya safari ya mafanikio huko mjini Maseru, Lesotho. Taarifa zaidi muda mfupi ujao, lakini kwanza kabisa fainali ya vikapu na klabu ya City Oilers wameibuka mabingwa wa mwaka 2018 baada ya kuwapiga Betway Power 4-1. Ni katika mechi iliyochezewa MTN Arena, na baada ya kuchukua kombe hili mara sita mfululizo, bila shaka sasa City Oilers wamejiweka katika nafasi ya mabingwa kabisa, kiwango kilichokuwa na timu kama Falcons Basketball Club. Mechi ya ushindi ya tano ilikuwa ya kuuma kucha mpaka City Oilers waliposhinda kwa pointi 81 kwa 73. Jimmy Enabu ndo alokuwa nyota wa mechi akifunga pointi 18, huku Josh Johnson mwenzake akifunga 17 na James Okello 16.
Galvanized ourselves. We really held ourselves together. We had to dig deep, and I'm glad, players like Tony came up and really did a very good job.
Hii ni siku maalum kwetu, kwani ushindi huu unageuza sura ya mchezo huu kabisa.
Kwenye motocross, macho yote wikendi hii yataelekea Garuga nje kidogo ya Kampala, ambako magari ya rali na wanapikipiki watashiriki katika mashindano makubwa ya mwaka huu, raundi ya 7 ya pikipiki katika vitengo 6: 50, 65, 85, 125, MX2 na MX1.
Waendesha pikipiki 70 wanashiriki.
Mie niko mu second position mu standing ya 2018. Mi ndapima kupiga Arthur Blake. Arthur Blake iko mu position number 1.
Naam, taarifa hiyo ndio inatufikisha tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Shukran sana kwa kuwa nasi, tukutane tena kesho muda na wakati kama huu.